Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sheikh Amrani ni si niseme dokta au namna gani, ni mtunzi hasa wa vitabu na kwa sasa yuko hapa Thaqafa anafundisha, ametunga hasa vitabu vya mambo ya ndoa na kila kitu. Sheikh Hamis Juma ni kama mnavyojua, wala sina sababu ya kueleza umaarufu yake na namna alivyo katika, ametaama katika mambo haya ya da'wa na katika mafundisho. Basi tumuombe sasa atupe alichotuandalia utekelezaji wa sunna ndani ya ndoa. Sheikh, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Taomba nizungumze ambacho nilichopanga kuzungumza kwa uchache. Kwanza mimi na washukuru viongozi wa BAKWATA kutayarisha semina hii, lakini semina hii isiishie kwa watu wa makazini tu, hata watu wa majumbani kuna matatizo mengi. Mimi ninalopenda kuzungumza, kuna kitu kinaitwa muamalatun nikahi. Muamalatun nikahi ni kitengo katika vitengo vinavyotakiwa kufanywa na wanandoa, ambacho ndani ya muamalatun nikahi kuna kitu kinachoitwa sunnatun nikahi. Ndani ya hiyo muamalatun nikahi ni kama kwa mfano ndani ya sala kuna kitu kinaitwa nguzo, kuna kitu ni sunna. Katika sala kuna kusoma Qur'ani, kuna dhikri, kuna nini, ndio vinakamilisha sala. Sasa hiyo muamalatu nikahi ndani yake kuna vitu vingi. Kimoja kinaitwa sunnatun nikahi, lakini kuna kitu kingine kinaitwa almughazalatu. Almughazalatu, na kwingine kinaitwa alarusu. Ndani ya ndoa kuna kitu kinaitwa alarusu, yani harusi. Ndani ya ndoa yenyewe kuna harusi humo ndani ya ndoa, na mfano wa vitu kama hivi vyote vinapatikana katika kifungu kimoja kinaitwa almuamalatu. Sasa muamalatu nikahi, nimesema kuna kitu kinaitwa sunna, sunnatu an-nikahi. Kwa nini imeitwa sunnatu nikahi? Imeitwa sunnatu nikahi kwa sababu ni mwenendo wanaotakiwa kuenenda watu walio katika ndoa, ndio maana ikaitwa sunnatu nikahi. Nafikiri nitakuwa nimefahamika. Hii sunnatu nikahi imo kwenye kitu kinaitwa almuamala. Muamala ina sunnatu nikahi, ina almughazala, ina alarusu na viko vitu vingine vingi tu, mulatafa viko humo katika almuamala. Sasa tukizungumzia sunnatu nikahi, na yenyewe ina vitu vingi mle ndani, lakini katika sunnatu nikahi, moja ya katika sunnatu nikahi ni la'qul asabi'i ba'da al-akli. La'qul asabi'i ba'da al-akli. Katika hiyo sunnatu nikahi kuna kitu kinaitwa kulamba vidole vya mwenzi wako baada ya kula, yani kulamba vidole baada ya kula, yani kulamba vidole. Mume amemaliza kula chakula, vidole vyake vinatakiwa vilambwe na mkewe, na mke akimaliza kula chakula vidole vyake vilambwe na nani? Na mumewe.
Sallu ala nabi.
Wanandoa wengi kitu huwa hatukifanyi,
Sawa.
kinaitwa laqul asabi'i baada al-akli.
Baada
Kanuni ya sunnatun nikahi, mwanamume anapokuwa amekula chakula, mkewe yupo nyumbani, au mke amekula chakula, mumeo yupo nyumbani, hapasi mume kulamba vidole vyake yeye au mke kulamba vidole vyake yeye, isipokuwa kinachopaswa kifanyike ni mume alambe vidole vya mke wake na mke alambe vidole vya mume wake.
Sallu ala nabii.
Allah. Sasa nizungumzie hapo faida chache. Kuna faida 9 zinapatikana Kwa mke kumlamba vidole mume au mume kumlamba vidole mke. Nizungumzie chache, nizungumzie tano kwa sababu kuna wazungumzaji huko. Nizungumzie tano. Na hii tunasema ni sunna nikahi, eh? Kwa hiyo kwa mtu ambaye hafanyi haya atakuwa hatekelezi yale mambo ambayo yanatakiwa katika ndoa. Nitaka nianze na aya, nianze na akwali za wanachuoni na hadithi, lakini kwa sababu muda umekuwa finyu, nimeuharibu muda mimi mwenyewe. Kuna aya ile 208 ya Suratul Baqara. Hii ni aya Muislamu anatakiwa anatembea nayo. Aya 208 Suratul Baqara, ya ayyuhalladhina amanu idkhulu fi silmi kafatan wala tattabi'u khutuwati shaitani innahu lakum aduwwun mubin. Hii ni aya Muislamu anatakiwa aishi nayo. Ukiingia katika utekelezaji wa jambo la dini, unatakiwa uingie mzima mzima, uingie kwa ukamilifu, uingie kwa nguvu zote. Kwa hiyo wale ambao tuko katika ndoa, basi tuwe kikamilifu katika ndoa, tutumie nguvu katika kuimarisha hizi ndoa. Kwa hiyo tunazungumzia muamala. Katika muamala tunazungumzia kitengo kimoja tu, sunnatu anikah. Katika sunnatu nikah tunazungumzia laqul asabi baada akli. Sasa kuna faida tisa, lakini naomba nizungumzie tano. Ya kwanza, mutabaatu sunna. Mutabaatu as-sunna. Mume anapokuwa kamaliza chakula, mke kamaliza kula chakula, wakalambana vidole, huyu akalamba vya huyu, akalamba vya huyu, na pia vilambo kufuata ile sunna, eh? Kwa sababu hata vidole ukivilamba kuna sunna, eh? Unaanza kidole gani? Unaanza kidole gani? Wanasema hata tukimaliza kula soka tulamba vya kwetu, unaanza kidole gani? Naam.
Kile nitakachoamua tu mwenyewe bila kuchagua ni kipi, cha katikati, cha pembeni.
Imamu anasema yeye akiamua tu anafanya. Mwingine? Naam. Sheikh anasema kidole kidogo. Mwingine?
Anza gumba.
Sheikh alikuwa anasema unaanza gumba. Jamani, unapolamba vidole vyako ni kama unavyokata kucha. Sheikh hapa wa kanzu nyeupe unataka kusema anaanza cha shahada. Cha shahada. Alafu kinakuja cha kati. Alafu kinakuja gumba. Alafu inakuja cha pete, unamalizia kidogo. Unaanza cha shahada, unakuja cha kati, unakuja gumba, unakuja cha pete, unamalizia kidogo. Baada ya hapo ndio kama kiganja nacho kina mafuta futa, basi na kiganja chote unaeneza kula. Ziko faida za mtu kulamba kiganja chake akimaliza kula, kama sababu ni sunna hiyo. Na nimesema sikutanguliza aya wala hadithi kwa sababu ya muda, ili tupate yale yanayokusudiwa, lakini zipo hadithi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema idha akala ahadukum ta'ama fala yamsah asabi'ahu hatta ya'laqaha au yu'liqaha. Mtu akimaliza kula chakula asifute vidole vyake au asinawe mkono wake mpaka aulambe au amlambishe mwingine. Sasa hapo kwenye kumlambisha mwingine ndio watu katika ndoa ile sunna tunikahi wakasema hiyo kumlambisha mwingine, huyo mwingine ni nani? Ni mke au huyo. Sasa faida ya kwanza, mutabatu sunna, unapata unaandikiwa thawabu kwamba umefata sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume ameweka hiyo. Kwa hiyo wale watu ambao hawalambani vidole wanakuwa wanahalifu sunna. Kwa hiyo utaona hiyo inaweza kusababisha ndoa ikawa imemonyoka, kwa sababu mnacheza shere na Mtume Muhammad. Nazungumza haraka haraka ili kwenda na muda. Ya pili ni ighadhatu shaitani. Ighadhatu shaitani. Ighadhatu shaitani, kumtia chuki na kumkimbiza shetani. Kumtia chuki na kumkimbiza shetani. Ighadhatu shaitani, kumtia chuki na kumkimbiza shetani. Kwa hiyo kitendo cha mume kumlamba mke vidole baada ya mke kumaliza kula, au mke kumlamba mume baada ya kumaliza kula, kile kitendo kile wanakuwa wanapigana vita na shetani, kwa sababu shetani ni kitendo ambacho huwa hakitaki. Kuna hadithi Mtume sasa anasema shetani huwa anahudhuria kwenye kila jema, kwenye kila jema shetani huwa anakwenda.
Na ndio maana utaona ajabu ya Uislamu ni dini nzuri. Shetani analaniwa hata unapotaka kuingia wapi? Chooni, lazima umlani. Ukitaka kukutana na mkeo lazima umlani. Sasa anacheza hapo. Kwa hiyo wale wanandoa ambao hawalambani vidole wanakuwa hawawezi kumuudhi wala kumkimbiza shetani. Matokeo yake ni kwamba ndoa yao inakuwa shetani anacheza mbali karibu, anacheza nao. Hiyo ni faida ya pili. Faida ya tatu, yajlibu alqalba ila almahabba. Yajlibu alqalba ila almahabba, sio yajlibu almahabba ila alqalbi. Yajlibu alqalba ila almahabba. Kule kulamba vidole vya mme wako au kulamba vidole vya mke wako kuna uvuta moyo, kuna uvuta moyo kwenye mapenzi ya kweli. Kuna uvuta moyo kwenye mapenzi ya kweli. Unaweza kuuliza mbona tuseme inayavuta mapenzi kwenye mapenzi huwa hayaingii bali huwa yanaingizwa. Mapenzi huwa yanatafutwa. Mapenzi huwa hayaji yenyewe. Na huwa mtu asemi ninaupenda moyo kwa mapenzi yangu, huwa anasema ninakupenda kwa moyo. Kwa hiyo moyo ndio hupenda. Kwa hiyo kulamba vidole kunaosababisha moyo ufanye kazi yake ya kupenda. Jubilatil qulubu ala hubbi man, moyo ndio hupenda. Kwa hiyo ukilamba vidole unaosababisha ule moyo uende kwenye kupenda. Kulamba vidole tumesema yajlibu alqalba ila almahabba. Kwa hiyo mimi wangu anipendi, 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 wewe uwe unampa vidole vyako na vilamba, atakupenda? Mke anipendi, anipendi, pendi, wewe mlambisha vidole tu. Si naeleweka eh?
Swala la Nabii.
Allahumma salli. Hiyo ni faida ngapi? Faida tatu. Faida nne, as-sadaqa. As-sadaqa ni sadaka. Ukimlambisha vidole mme wako au mke wako unahesabika umetoa sadaka, kwa sababu kanuni ni kwamba Mtume sasa anasema kuinua tonge kumlisha, na hapa nimekuta hapa wanatakiwa walishane. Kuinua tonge kumlisha mmeo au mkeo ni nini? Ni sadaka hiyo. Kwa hiyo ni hiyo hiyo, ukilamba vidole unakuwa unahesabika umetoa sadaka. Faida ngapi hiyo? Faida nne. Faida ya tano, salatul malaikati alaihim. Salatul malaikati alaihim. Salatul malaikati alaihim. Tunaweza kusema swala za malaika zinakuwa alaihima. Salatul malaikati alaihima. Swala za malaika zinakuwa kwa hao wanandoa. Maana yake ni kwamba malaika huwa wanawaombea dua mke na mume wakati wanapolambishana vidole. Mnapolambishana vidole, malaika wanaombea dua nyie. Huwa alladhi yusalli alaikum wa malaikatuhu liyukhrijakum min adh-dhulumati. Katika mambo ambayo yanasababisha hii aya ifanye kazi kwa wanandoa, ya ayyuhalladhina amanu idhkurullaha dhikran kathira wasabihu bukratan wa asila. Huwa alladhi yusalli alaikum wa malaika. Kwa hiyo malaika huwa wanawatakia rehema watu. Miongoni mwa wanaotakiwa rehema na malaika ni wanandoa. Moja kati ya vitendo vinavyosababisha watakiwe rehema ni kulamba vidole vya mwanandoa mwenzako baada ya nini? Baada ya kula. Sasa nafikiria tuishie hizo tano kwa sababu ya muda, sababu ya muda. Na hizo tumezungumza, hatukuweka visa wala vionjo vingine kwa sababu saa hizi ni saa 5 na dakika 20 na kidogo, na kwa sababu Sheikh Amani atazungumza, basi nisije nimeziba njia, tuishilize hapo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Kuna mtu anauliza, anasema anaye mume, yani ana mke, ana mume kaolewa na mwaka mmoja sasa, lakini mume wake hataki kumpatia haki yake ya ndoa. Je, hii ndoa inakuwaje?
Kuna mwanamume katika ndoa anaitwa rajulun kariman.
Na kuna mwanaume kwenye ndoa anaitwa rajulun laiman. Unawezekana ukawa na mume lakini ni mume lawama, na unawezekana ukawa na mume ni mume mkarimu. Yaani wanaume wana sample mbili kwenye ndoa. Kuna mwanaume anaitwa Karima na kuna mwanaume anaitwa Laima. Kuna mwanamke anaitwa Nashiza, kuna mwanamke anaitwa Halima. Mwanamke Halima ndio mwanamke anayefaa, Nashiza hafai. Kwa hiyo wewe ambaye umeolewa na huyo mwanamume ambaye hakupi haki yako, ujue huyu mume wako kwanza anaitwa Laima. Huyo mume ni Laima. Pili, swala la kutokupewa ujumba ni kama Sheikh alivyosema, kuna ile haki ya miili. Kwa hiyo huyu anakuwa hatekelezi haki katika haki za mkewe, hatekelezi. Na haya ni mambo ambayo yamehusiwa sana katika dini, kila mmoja anatakiwa atekeleze. Walahunna mithlu ladhi alaikum alaihinna bilmarufi walirijali alaihinna daraja. Wanawake na wao wanastahiki kupata yale mnaotakiwa kupata nyie wanaume katika mtiririko wa wema, lakini wanamume tu ndio wana daraja ya kutiiwa zaidi kuliko wanawake. Kwa hiyo hiyo ni haki yako ya msingi kabisa, unatakiwa uipate na uipate katika ukamilifu wake, kwa sababu jimai, kuna jimai ambayo haifai, kwa sababu jimai nazo ziko aina tatu. Kuna jimai inaitwa jimau mutlaqa, na kuna jimai inaitwa jimau ibada, na kuna jimai inaitwa jimau fadli. Kuna jimai tu, yani ni kubakana. Kuna jimai inaitwa jimau ibada, hii angawa ina vigezo nafuu, lakini kuna jimau fadli, jimai bora kabisa, ambayo hii ikifanywa hii inakuwa inaleta ile dawa inayohitajika, sababu binadamu huwa na ugonjwa kunaitwa ghuru. Huo ugonjwa unatibiwa na tendo la ndoa katika magonjwa. Kwa hiyo huyu mume ni mume ambaye ni laima, anatakiwa apewe nasaha na arejee katika hali. Lakini pia kwa upande wa pili, inawezekana wewe pia unadai hilo tendo lakini hulihitaji, kwa sababu tumesema hapa katika ile muamala tunikahi kuna kitu sunna tunikahi, lakini pia kuna kitu kinaitwa harusi. Harusi inawezekana wewe mwanamke pia unahitaji hilo tendo, lakini huna maandalizi ya hilo. Si mume mke ndo hapewi.
Mme ndo mke apewe.
Inawezekana wewe mwanamke unataka upewe na mume, kumbe wewe mwanamke mwenyewe unaonekana hulihitaji. Ndani ya ndoa kuna kitu kinaitwa harusi. Katika ile muamala harusi, harusi ni kujiandaa uwe tayari kwa wakati wowote. Na hii harusi, hata kitanda kinapotandikwa vizuri huwa kinaitwa harusi. Kitanda kile kutandikwa. Sasa wewe shuka ya kulalia hiyo unazo shuka nyingi, lakini wewe unalalia hiyo unajifunika hiyo ndio unatandika kitanda. Hii itakuwa sio. Kwa hiyo unatakiwa upewe haki yako kisheria. Allahu wa rasuluhu a'lam.
Naam.